Nitasimama, lakini mimi sikujua, kumbe Mungu alijua nitasimama kunyanena maneno. Na pia nishukuru kwa ajili ya mliombea ibada ya siku ya leo ya kwamba Mungu awaguse, Mungu aliguse. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikukaribishe kwa ajili ya neno la Mungu wetu aliye hai. Japokuwa muda umeenda, ni vizuri yote yanafanyika katika utukufu wa Mungu wetu. Lakini tujitahidi sana neno la Mungu nalo tuwe tunalipa nafasi. Jua ni kweli, lakini ukipewa kuhubiri dakika chache unaweza kuhubiri, lakini usifike kwenye pointi. Kwa hiyo tujitahidi kuratibu sana. Kama ibada inaisha saa 7, mhubiri asimame saa 6. Ni vizuri, ndio utaratibu. Kila ikisimama saa 6:30 ni vizuri hapo pia, lakini likae sawa.
Kulikuwa na vitu vingi katika ile bustani, kulikuwa na baraka nyingi. Katika ile bustani kulikuwa na matunda mengi. Mwanaume angeishi kwa starehe, hata kama alipewa kulima jasho usingetoka. Biblia haijasema. Biblia ilinyamaza kimya alipowabariki kwamba watazaa wataijaza nchi. Maandiko hayajasema mwanamke atazaa kwa uchungu. Biblia haijasema, lakini Mungu aliwabariki akasema mtazaa mtaijaza nchi. Sasa Yesu tusaidie. Kilichotokea baada ya kula nyoka akamdanganya Hawa. Tumesikia maandiko yanasema alipomdanganya, kamdanganya, kamwambia uongo kwamba mkila tunda hii mtafanana na Mungu. Lakini kumbe tangu mwanzo tulikuwa tunafanana na Mungu. Tangu mwanzo tulikuwa hatujui mabaya, tulikuwa hatujui mabaya, tulikuwa tunajua tu mema. Shetani akamdanganya Hawa ili awaondoe kwenye kusudi la Mungu. Sema amina. Alipomaliza shetani kumdanganya, akala lile tunda. Maandiko yanasema baada ya kula lile tunda akampelekea mume wake. Alipompelekea mume wake na mume wake akala. Tangu mwanzo hawakujiona wako uchi, hawakujiona wako uchi, walijiona wako safi. Hakuna aliyemtazama mwenzake kwamba yuko uchi, lakini baada ya kula walikula lile tunda wakajiona wako uchi. Mungu tusaidie. Sema Yesu tusaidie. Lakini baada ya kula vyakula lile tunda, maandiko yanasema walipojiona wako uchi, wakatengeneza majani mavazi, wakajistiri. Walipojistiri, maandiko yanasema wakati jua lilipokuwa, Mungu akashuka kuwatembelea. Alipokuja mahali palipokuwa giza, akawakuta kwenye uwepo, akakuta hawapo. Mungu alipotazama akaona hawapo, akamwita Adamu, uko wapi? Maandiko yanasema Adamu akasema tuko huku tunajificha, tuko uchi. Mungu akamwambia, nani amekwambia wewe uko uchi? Maandiko anasema akasema Adamu na Hawa wakaondolewa kwenye ule uwepo wa Mungu. Ndivyo inavyokuwa unapokuwa katika kusudi la Mungu, umekaa Mungu alipokusudia. Ukitoka, kuna milango ambayo Mungu alikuwa amekusudia kubariki, ameifunga. Kilichotokea Adamu, maisha mabaya yakaanza. Hata watoto waliozaliwa katika tumbo la Adamu na Hawa wakaanza kuuana wao kwa wao, kwa sababu shetani amebadilisha maisha mengine, wametoka kwenye kusudi la Mungu. Sema amina. Kwa nini walimkosea? Na kuomba wewe mtu wa Mungu usitamani kutoka mahali Mungu alipokuweka. Yanaweza kaingia kwenye uchumi wako, yanaweza kaingia kwenye watoto wako, yanaweza kaingia kwenye jamii yako, yanaweza kaingia kwenye watoto wako au katika wazazi wako, kwa sababu Mungu alichokitarajia wanadamu wataingia kwenye kusudi la Mungu. Sema amina. Sema amina. Hivi mnanielewa? Maana ona kama hamunielewi, naona kama hamunielewi. Hebu naomba utege sikio unisikilize. Naomba utege sikio unisikilize. Mimi ninajua huu ujumbe ni Mungu aliyenipa na alinipa kwa ajili yako. Mungu atakuwezesha. Kuna mahali wapo watu, si mahali Mungu alipokusudia wawepo. Kuna mahali Mungu alipotaka kiuchumi, lakini si mahali Mungu alipokusudia wawepo mahali pale. Katika huduma ulionayo, kuna mahali Mungu alikusudia uwepo, lakini si mahali Mungu alipokusudia uwepo. Ukiwa unasema amina. Kwa sababu tangu wakati ule mwanadamu au Kristo au aliyemwamini Kristo, vita ilianza. Ukitaka kujua nenda kusoma kwa Israeli. Israeli ukianzia Kutoka, ukisoma Kutoka hatutasoma kuanzia mstari wa 9, Mungu alipompa maelekezo Musa namna ya kuokoa wana wa Israeli, kilichotokea, unajua wewe unafikiri kumdanganya Adamu na Hawa kama shetani aliishia pale. Hakuishia pale. Maisha yalikuwa yanaendelea kwa ajili ya wanadamu kumwondoa kwenye kusudi la Mungu. Wewe unajua hapo unapotembea kama Mungu alivyokusudia kutembea hapo. Hapo ulipo, hiyo biashara yako, hiyo kazi yako, wewe una hakika gani kwamba ni mahali Mungu alipokusudia wewe? Sehemu nyingine niliwahi kusema kwamba imekuwa ni ushindani kati ya watu wa Mungu na mataifa. Ukiangalia mataifa wanaweza wakawa wanazidi uchumi wa Kristo. Hamjanielewa? Nimesema hivi, katika ulimwengu huu tulionao ambao Mungu alikuwa ametukusudia tuishi mahali hapa, tuishi milele, Kristo asingekuwepo, tungetawala, tungemiliki. Tena kitu chochote alichokuwa ametuumba Mungu katika dunia hii ilikuwa ni kwa ajili ya watu waliokombolewa na Mungu. Unaposikia Tanzanite, madini vyote vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya Bwana. Lakini ukiangalia wanaomiliki 100% ni watu tumesema hawana Yesu ndani. Hakuna kinachoniumiza sana ninapotazama katika ulimwengu huu, asilimia kubwa wenye kumiliki uchumi sio Wakristo. Ungekuwa unanielewa, ungekuwa unasema amina, au ni kweli. Ukiangalia hata mabasi yanayoenda mikoani, magari makubwa haya, mandege yote haya, wanaomiliki sio waliokoka. Lakini kusudi la Mungu ilikuwa mwanadamu awe mmiliki. Kwa maana nimesema, una uhakikaje hapo ulipo ndipo Mungu alipokusudia? Israeli walipoanza safari, Musa akawaokoa, akawakomboa. Walipoanza safari, shetani hakukaa mbali, alitembea nao. Fikiria kusudi la Mungu, wewe Shetani akaanza nao zaidi ya watu 600, 6,000 ni 600, 6,000 walitoka katika nchi ya Misri. Mungu amewakomboa. Alipowakomboa wakaanza safari. Walipoanza safari, walipotembea, walipofika njiani, wakaanza kumnung'unikia Musa, wakaanza kumnung'unikia Mungu, wakakumbuka tena kule walipokuwa utumwani. Lakini kusudi la Mungu wafike katika nchi ya ahadi. Lakini walipofika njiani, wengi walikufa kwa sababu walikataa kutembea kwenye kusudi la Mungu. Waliofika katika nchi ya ahadi ni watu wawili tu, Joshua na Caleb ndio waliofika, lakini si kusudi la Mungu kwamba Mungu mpango wake alikuwa anataka wote wafike katika nchi ya ahadi. Na Mungu alivyo wa ajabu, Mungu alivyo wa upendo, hawa watu maandiko yanasema mavazi waliokuwa wamevaa yalikuwa hayaishi, viatu vilikuwa viishi, wao wakakimbia kama wapili, lakini bado walitembea na nguvu ya Mungu. Kuna wingu lilikuwa juu yao, halafu kuna nguzo ya moto ilikuwa juu yao. Mchana wanaongozwa na wingu, usiku nguzo ya moto inasimama kwa ajili ya kuwaonyesha mahali wanapopita, lakini bado wakatoka kwenye kusudi la Mungu. Ilifika hatua nikasema, sisi wakina nani? Hawa watu wa Israeli walimuona Mungu kweli, tofauti na sisi tunayemwamini Mungu kwa imani. Hawa watu walimuona Mungu live, mavazi hayakuishi, viatu havikuishi, sadaka za kumtolea Mungu hazikuishi, ng'ombe ziliongezeka, lakini bado wakakataa. Shetani akakataa wasitembee kwa kusudi la Mungu.
Shetani aliona wivu kwamba wakifika nchi, maandiko yanasema ni nchi iliyojaa asali, ni nchi iliyo nzuri, nchi ambayo wangestarehe, nchi ambayo wangefurahi. Lakini shetani akaona wivu ya kwamba hawa wasifike. Ni kweli hawakufika. Waliofika ni watoto waliozaliwa njiani, lakini waliofika ni wawili. Wewe hujawahi kufikiria? Wewe ni rahisi sana kuacha uende mbinguni. Wewe unadhani
Kitu rahisi sana, wanafikiri ni rahisi. Yaani shetani yeye akuruhusu ufike mbinguni. Shetani hakutaka Adamu aishi katika ile bustani kwa sababu aliona ndio mafanikio yake, akamtoa mle ili amfarakanishe na Mungu atoke kwenye kusudi. Wewe una uhakika gani uchumi wako hauna vita? Mahali popote Mungu alipokukusudia kuna vita. Huduma yako ulionayo ambayo Mungu alikusudia uwe mhubiri wa kimataifa, hawezi kukubali shetani, lazima akutoe kwenye kusudi kama huna macho ya kuona. Sikiliza, Mungu akaniambia hivi, nyakati tulizo nazo kuna mambo shetani ameyaruhusu ndani ya kanisa. Kuna mambo matatu shetani
ameyaruhusu ndani ya kanisa. Amepiga nguvu wasielewe mahali walipo. Shetani siku zote ni mtu ambaye anatuwazia tuharibikiwe, wetu usikue, imani zetu zisikue, watoto wetu wasisome. Shetani ndio mawazo yake anachokifanya. Sikiliza, Shetani ametupiga nguvu ya kuwa wavivu wa kiroho. Watu wamekuwa wavivu wa kiroho. Watu tumekuwa wavivu wa ibada, kuja kwenye ibada. Yaani tumekuwa wavivu. Wewe unaweza ukajiona ni kawaida, ukaona ni kitu cha kawaida tu, lakini shetani anachokifanya anatupiga upofu, anatupiga uvivu, ametufunga miguu tusisogee kufika kwenye kusudi la Mungu. Nguvu ya uvivu imetawala. Siku moja nilisema hivi, kama hatutasimama tukamwambia Mungu wa kweli, ibada za katikati zitafungwa. Watu tumeona ni kitu cha kawaida, huku tunakoenda ibada zinaenda kufa za katikati. Mbili, watu tumepata shetani ametupiga, yaani tunaona kwenye ibada ni kitu cha kawaida, kwenda kujifunza kitu cha kawaida, tumeridhika. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 3 nilifundisha hivi, usiridhike kwa sababu hicho sicho Mungu alichokusudia uwe nacho. Ukiridhika kiwango chochote ulicho nacho ni hatari. Jambo la pili, wewe unaona ni kitu cha kawaida. Teknolojia sasa hivi mpaka kwenye simu kuna Biblia, lakini kusoma. Jambo la tatu, ametupiga upofu tusijue watu tusimuombe Mungu. Mambo mengi, mambo mengi ambayo yapo yanaweza kutuzuia kutembea, lakini haya yaangalie wewe. Alipopewa alitunza akaona hapana. Kwa nini mwanadamu aishi kwenye neema? Kuna wengine uchumi huu umefungwa, anapoona shetani kanisa linaweza likafaidika, wanaweza wakafaidika. Anachokifanya anakuondoa kwenye lile kusudi ili uchumi wako usisimame. Mwaka uchumi ni ule ule, hali ni vile vile. Hebu tufikiri, soma kitabu Ayubu kwanza, alipokuwa tembea pamoja na Ayubu, kilichotokea andiko na kuna uweza wa Bwana ya utajiri wa Ayubu. Maandiko yanasema
Hivi ni kwa nini? Tunaweza tukajua au tukaona ni kitu cha kawaida, lakini shetani ameshatuondoa kwenye kusudi la kumiliki uchumi sawa sawa. Shetani alipofaulu juu ya Adamu na Hawa, alipofaulu juu ya safari ya wana wa Israeli wasifike katika nchi ya ahadi, Kwenda mbinguni. Hivi shetani kweli atakubali tufike hivi hivi kirahisi? Kuna siku niliwahi kuambia, nikawashuhudia hivi. Naomba leo tena nirudie, kwa sababu ninachotaka, nataka tutembee kwenye kusudi la Mungu. Nataka uchumi wetu utembee kwenye kusudi la Mungu. Nataka watoto wetu watembee kwenye kusudi la Mungu. Nataka imani zetu zifike kwenye viwango vya kimungu. Ndilo kusudi la Mungu analolitaka. Lakini sikiliza, niliwahi kusema hivi, ilikuwa siku ya Jumapili, ngoja leo tena nirudie. Mungu alinichukua katika roho akanionyesha habari za kanisa. Mungu alivyonionyesha akanionyesha tulikuwa tunapanda mlima kanisa. Tulipokuwa tunapanda tunaenda na safari, lakini mwisho kulikuwa na sehemu nzuri ambapo ndipo tulipokuwa tunatarajia tufike, lakini katika ule mlima na katika ile safari kulikuwa na miiba, kulikuwa na miti, kulikuwa na majani, lakini watu tunapambana. Nikasema nikaona makundi matatu. Kundi la kwanza walikuwa na bidii kufika kwenye lile eneo nzuri, wakawa na bidii, wakawa na bidii ya kutembea, wakawa na shughuli, maana walikuwa na hamu ya kufika sehemu nzuri. Kundi la kwanza, na niliona washirika humu na wengine wako nje ya kanisa hili, walikuwa ni watu wengi. Jambo la pili, kundi la pili, nikaona watu walikuwa hawatembei vizuri, wanatembea tu taratibu, yaani kwa kinyonge, yaani kama hawajui wanapoenda, hivi wanatembea taratibu. Lakini Mungu katika lile kundi nikawa napaza sauti, nikawa nawaambia haya makundi yote ya kwamba jamani, kazeni mwendo, tunafika mahali pazuri mtapumzika. Nikawa napiga kelele nawaambia jamani, ongezeni hatua tufike mahali Mungu alipokusudia tufike. Kilichotokea lile kundi lingine, napiga kelele nawaambia jamani, hapana, ongezeni hatua, lakini wanatembea taratibu kwa sababu walifungwa. Wametengeneza kila asiyekubaliana na hii amri atupwe kwenye moto. Ndicho kilichotokea. Lakini ashukuriwe Mungu wetu mwenye nguvu, walipokamata wakatupa ule moto, hawakuwazuru, kwa sababu lile kusudi la Mungu lilikuwa bado halijatimia, lile kusudi la Mungu lilikuwa halijamalizika. Lakini shetani alikuwa kuwaroza, walipotupa kwenye moto hawakuteketea. Wewe unajua Mungu nguvu yake ikishakuwa juu yako, hata vita vitokee mpaka lile kusudi litimie. Bwana, ukitaka kuja kujua, siku moja muulize Yusufu kilichotokea wakati vita ilivyotokea, akatupa gerezani, akawekwa huru, kwa kuwa alikuwa amesimama kwenye kusudi la Mungu, hakutoka kwenye kusudi la Mungu. Hata kama alipita kwenye changamoto, alisimama kwenye kusudi la Mungu. Aliposimama, nguvu ya Mungu ilionekana, alimtetea mpaka akampandisha, akamfikisha kwenye kusudi lake. Ni kwa nini? Maandiko yanasema Mungu alikuja kutuokoa, kututoa kwenye nguvu za giza, kutuingiza kwenye ufalme wa mwanao mpendwa wake Yesu Kristo. Ndilo kusudi la Mungu. Alipokuja Yesu, alikuja kurejesha tena yaliyopotea. Yesu alipoona duniani watu walioumbwa kwa mfano wake na kwa sura yake wanatembea kwenye kusudi la shetani, akaja. Ndio maana wewe umeokolewa, uko mahali hapa. Lakini ninachokitafuta, tutafuta kutembea sasa kwenye kusudi la Mungu, tutafuta kutembea kwenye mpango wa Mungu. Nimesema hivi, nilivyoona katika ulimwengu wa roho, kuna watu uchumi wao umefungwa, hawataki kutembea kwenye kusudi la Mungu. Shetani anapotazama anaona ule ukoo unaweza ukastawi, anachokifanya anainua vikwazo vingi kwenye uchumi, uchumi wako usistawi, kwa sababu anajua ukistawi kanisa litajengwa, ukistawi kuna wengi watasapotiwa, ukistawi.
Takufa. Yaani unapokufa ujue shetani ndiyo furaha yako. Hataki uchumi wa kanisa usimame, hataki uchumi wa Wakristo usimame, kwa sababu anataka tuondoke kwenye kusudi la Mungu. Sema Yesu atusaidie. Hasa hii roho ambayo shetani ameiweka. Yesu alitupa mamlaka. Yesu alitupa nguvu tena. Yesu alitupa uwezo. Lazima tusimame kupambana kwa ajili ya watu wake. Yesu aliwaachia watu, aliwaachia mitume, alituachia sisi ili turudishe tena watu tumaini kwa Yesu wetu aliye hai. Yesu alitutuma tuwatangazie tena ya kwamba mahali ulipo si mahali Mungu alipokusudia. Kuna mahali Mungu alipokusudia alaweke. Hamna hata amina. Kwa hiyo watu hawataki kuinuliwa. Ninapoona mungekuwa mnataka muinuliwe kiroho, mungekuwa mnasema amina. Kwa hiyo watu mshalizika kiwango mlicho nacho cha uchumi. Mwaka jana Mungu alinipa ujumbe kuhusu watu ambao hawajajenga. Mpaka naendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu nipe siku moja nisimame. Kuna vita ambavyo juu ya watu wasijenge nyumba, wasinunue viwanja. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7, Mungu alinipa ujumbe huu. Lakini nashangaa nilipopata taarifa, Mungu akaweka msukumo kwenye ujumbe huu. Lakini kuna wakati itasimama hapa, kuna watu wamefungwa, hawajui, hawapati fedha kununua viwanja wala kujenga, kwa sababu hawatembei kwenye kusudi la Mungu. Na anayeweza kugeuza ni wewe uliye na Yesu ndani. Tumwambie Bwana, achilie nguvu mpya tena, Bwana geuza tena. Sikiliza, nawaambia hivi, ninachowaambia ni kweli. Yesu amenituma kwamba Mungu anataka abadilishe maisha tena wa Kristo. Ninachowaambia ni Yesu alichoniambia. Kuna watu uchumi wao umefungwa, Mungu anaenda kufungua uchumi wao. Kuna watu wamefungwa watoto wao wasisome, wasifike kwenye elimu ya juu, shetani amefunga. Lakini nawaambia hivi, leo ni siku ya watu kufunguliwa. Sema amina. Kuna watu wamefunga matumbo yao, wala si katika kusudi la Mungu. Anajua akizaa mtoto anaweza kaa kwenye nafasi kubwa, kwa anachokifanya anazuia watoto wasizaliwe. Unaweza kujua ni kusudi la Mungu, kumbe sio kusudi la Mungu. Kuna wakati kama kanisa inatakiwa tusimame, tumwambie Bwana, yatosha, hawa watu wameonewa muda mrefu tena, hebu geuza tena. Bwana, ruhusu nguvu ya kugeuza uchumi wa kanisa. Na ndicho Mungu alichoniahidi. Mungu aliniahidi. Mimi nawaambia hivi, mtakuja kushuhudia mpaka mwaka utaishi. Kuna watu wanasema kwenye madhabahu hii, wanasema wamemwona Mungu, uchumi wao umeinuka tena. Mimi nasema hivi, hii ya tarehe ya leo ukitaka uiandike. Kuna watu wanaenda kuinuliwa, kuna watu wanaenda kupata fedha, kuna watu wanaenda kujenga. Wamelia muda mrefu, hawana hela ya kupanga, maisha yamekuwa magumu. Mimi nakwambia hivi, Yesu ameniambia nikuletee hili neno, kuna mahali anataka akupeleke. Yesu, hebu thibitisha maneno haya. Yesu, thibitisha maneno haya. Hebu ulisema, yathibitisha. Thibitisha maneno haya, Mungu wetu uliye hai. Uliniambia niseme na mimi nimesema. Uliniambia kuna watu wanataka wavuke hatua nyingine. Mungu, naomba neno lako lithibitishe, ili wajue ni wewe uliyenituma. Huu mwaka usiishe, wasimame kwenye madhabahu hii washuhudie, wajue tumemwona Mungu ametuinua tena. Sikiliza kilichotokea, kisa cha Ayubu. Ayubu shetani alifurahi ya kwamba uchumi wake umeisha. Kilichotokea, watoto wake wakafa.
Simame mahali ulipo. Ninachokitaka, nataka tumwambie Mungu wetu aliye hai, kulingana na muda ulioenda, kulingana na muda ulioenda, kuna mahali Mungu anataka kupeleke, kuna mahali Mungu anataka kupandishe. Ninachokitaka vyombo vinyamaze kimya, ila keyboard tu ninakiruhusu kipige, lakini drums zinyamaze, kwa sababu nataka tuone uwezo wa Bwana ukitembea mahali hapa. Nataka uone uwezo wa Bwana ukiwainua watu tena. Ndilo kusudi la Bwana. Siku ya leo imefika, siku ya hatimaye, iko kusudi ambalo